Wakati mama yetu anakaribia, tunaomba shangwe na nguzo na vigelegele vya wanawake na wanaume. Shangwe hiyo inamkaribisha mama yetu.
Na safari ninasimama kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana. Na safari ninasimama kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana. Na safari ninasimama kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana. Na safari hii ninasimama kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana. Safari hii ninasimama kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana. Safari hii ninasimama kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana. Safari hii ninasimama kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana. Safari hii ninasimama kwa ujasiri, adui yangu jiandae mapigo ya Bwana. Safari hii
Haleluya. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Pigie tena Bwana Yesu makofi ya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, mpigie tena Bwana Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. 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 Nisikie makofi ya mtu aliyebarikiwa, aliyelindwa na Bwana. Nisikie makofi ya mtu anayesaidiwa na Bwana. Nisikie makofi ya mtu ambaye kama si Bwana yeye asingekuwepo mahali hapa. Kama huyo mtu ni wewe, naomba nisikie makofi ya shangwe. Sijui kuhusu wewe, ila mimi bila Yesu nisingekuwa mahali hapa. Nina kila sababu ya kumshukuru Bwana. Nisikie tena makofi ya shangwe kwa yule Yesu aliyetuwezesha. Haleluya. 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 Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Saluti majeshi.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ehe. Kwa msaada wa Bwana tunatenda mambo makuu, kwa maana yeye amewakanyaga adui za. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Amen. Tuwapigie makofi wana wa Asaf kwa kazi nzuri na njema walioifanya asubuhi ya leo. Tuwapigie tena makofi wakati wanarudi kwenye sehemu zao. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie utukufu, mwambie karibu kwenye nyumba ya ufufuo na uzima Kahama. Mwambie Mungu ana neno kwa ajili yako asubuhi ya leo. Haleluya. Haleluya. Kabla sijaendelea mbele, ninaomba nilete salamu kutoka kwa baba yetu. Nilitegemea nisikie makofi makubwa sana zaidi ya yote. Kabla sijaendelea mbele, ninaomba nilete salamu kutoka kwa baba yetu. Ilibidi awepo nasi asubuhi ya leo, ila kuna majukumu fulani yamembana akanituma mimi. Amen. Lakini pia aliyemwona mwana amemuona baba. Kama kuna mgeni uliyefika mara ya kwanza mahali hapa, makofi haya ni kwa ajili yako. Amen. Amen. Na kwa wewe mgeni, nyumba hii tunaye baba yetu.
Nyumba hii tunaye baba, na sisi wote unaotuona hapa nikiwemo na mimi ni watoto tu, lakini tunaye baba wa nyumba hii ambaye leo ilibidi awepo, lakini ameshindwa, ila aliyemwona mwana amemwona baba. Haleluya, haleluya, haleluya. Na leo tunaenda kujifunza kwa muda mchache kwa habari ya kitu kinaitwa nguvu ya msalaba. Mwambie mwenzako nguvu ya msalaba. Tunaenda kujifunza kwa habari ya kitu kinaitwa nguvu ya msalaba. Na nguvu ya msalaba ama neno hili tutaliona kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Na kwa habari ya msalaba tutaona kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Tunaenda kujifunza kwa habari ya nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba. Ninaomba kama tumeweza kufika hapo tuseme amen. Ninatamani wote tuweze kusoma kwa pamoja. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Kama wewe hauna Biblia, baba yetu alitununulia Biblia kama alivyotuahidi, iko hapo mbele na maandiko yote yako hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Basi ninaomba tusome kwa pamoja. Haleluya. 1, 2, 3. Tuanze tena. 1, 1, 2, 3. Ndiyo. Bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Hebu turudie tena. Kwa sababu neno la msalaba, kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kumbe leo tunaenda kujifunza kwa habari ya nguvu ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu sisi ni wale tuliookolewa. Wale waliopotea ama wale ambao hawajaokoka, neno kama hili la leo kwao ni upuuzi. Ila ninaamini ya kwamba wewe sio miongoni mwao. Haleluya. Lakini kwetu sisi tuliookoka ama kwetu sisi tuliookolewa, neno la msalaba ni nguvu. Hebu sema tena nguvu. Na msalaba, lazima ujue kwamba msalaba ndiyo nguvu ya kanisa. Ninaposema kanisa simaanishi jengo. Ninaposema kanisa namaanisha mimi pamoja na wewe. Kwa hiyo msalaba kwetu mimi na wewe ni nguvu. Msalaba kwangu mimi na wewe ndiye senta ya wokovu wetu. Hakuna kuokoka kama kusingekuwa na msalaba. Hakuna nguvu kama kusingekuwa na msalaba. Hakuna uponyaji kama kusingekuwa na msalaba. Hakuna kuvuka kama kusingekuwa na msalaba. Na msalaba ndiyo mwanzo, kama nilivyosema, ndiyo chanzo chetu, ndiyo chanzo cha nguvu yetu. Na nguvu tulionayo ni kwa sababu ya nini? Ya msalaba. Hebu sema msalaba. Lakini kuna mwingine anaweza akawa anawaza, hivi mama anaongelea msalaba gani? Je, ni ule msalaba ninaoonaga watu wamevaa wamening'iniza shingoni? Hebu mgeukie jirani yako mwambie sio msalaba huo. Msidhani ni ule msalaba ambao unaning'inia hapa shingoni. Siongelei msalaba huo, ama ule msalaba ambao ukienda mahali unaukuta umetundikwa pale mbele. Mimi siongelei msalaba huo. Haleluya, haleluya. Hebu mwambie tena jirani yako, mwambie sio huo msalaba unaouwaza. Mwambie sio huo msalaba ambao kule ulikokuwa zamani ulikuwa ndo unautumia kuabudia. Mwambie sio huo. Ila leo ninaleta habari ya msalaba wake Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kumbe ishu kubwa si msalaba. Yaani ishu si msalaba ama aina ya msalaba, ila ishu ni yule aliyesulubiwa pale msalabani. Haleluya. Narudie tena, nguvu ya msalaba haitokani na ule msalaba, kwa sababu kama ingekuwa ni ule msalaba, basi ipo misalaba mingi sana.
Kama nilivyosema, kuna nyumba zingine za ibada wameweka misalaba, ila kuna cheni zingine sisi tunatengenezewa tumewekewa misalaba. Mimi sizungumzii misalaba hiyo, ila ishu ambaye ndo anatupa nguvu ya kwenda ni yule aliyesulubiwa pale msalabani. Asubuhi ya leo nataka nikuletee habari za mwanaume mmoja anayeitwa Yesu Kristo, yule aliyetufia msalabani. Haleluya, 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 haleluya. Twende polepole utanielewa. Ishu sio msalaba. Mwambie mwenzako ishu sio msalaba. Ishu ni yule aliyekufa pale msalabani. Wakati najiandaa kwa ajili ya ibada, nikawa nasikia ananiambia kwamba wakumbushe kile nilichokifanya miaka 2000 iliyopita. Kuna watu wengine unaweza ukawa umeokoka, unaona kwamba umeokoka, unaona kama maisha yanaenda, lakini Yesu anasema bado, bado. Kuna namna, kuna jambo kubwa alilolifanya pale msalabani, lakini ni kana kwamba tumelisahau hivi, kana kwamba tumelipotezea fulani hivi, na wala si makosa yako. Issue ni mapokeo, kwa sababu wengine kabla hatujafika hapa, kama mimi binafsi, okay, nisijisemee mimi, maana mimi kabla ya kuokoka nilikuwa mpagani, lakini kuna wengine hapa kabla ya kuokoka mlikuwa mmetoka madhehebu mbalimbali. Wengine walikuwa Roman, wengine walikuwa EAGT, wengine makanisa mengi. Sasa kuna namna aina ya mapokeo tulionayo yanatufanya tuuzoee msalaba. Na ndio maana hata leo unavyosema nafundisha kwa habari ya msalaba, watu wananitolea macho, msalaba, msalaba ni nini? Mapokeo. Yale mapokeo na yale mafundisho tuliyoyapata tangu zamani ndiyo yaliyofanya tukaleta mazoea. Mwambie mwenzako mazoea. Ila leo Mungu anataka kutufundisha kwa habari ya msalaba kwa namna ya tofauti. Wewe utakayefungua moyo wako hautatoka kama ulivyoingia leo kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie tena mwenzako, issue sio msalaba. Mwambie issue ni yule aliyekufa pale msalabani. Unajua, ukisoma kwenye historia ya Biblia, kifo cha msalaba pale zamani kilikuwa special kwa ajili ya watu wa aina fulani. Yaani watu waliokuwa wanakufa msalabani walikuwa ni watu ambao ni walioshindikana. Yaani wenye laana, exactly. Watu wenye laana, mtu aliyeshindikana, mtu ambaye jamii nzima imemshindwa, ikamchoka, ikamnawa. Sasa wanasema huyu mtu anatakiwa kufa kifo cha aina gani? Wanaona kwamba wale walioshindikana kifo chao inabidi kiwe kifo cha nini? Cha msalaba. Na ndiyo maana hata ukiona ile siku Yesu alivyosulubiwa, hakusulubiwa peke yake, si ndio? Alisulubiwa pembeni alikuwa na mwizi na mnyang'anyi. Ni watu ambao walishashindikana, waliwekwa gerezani, wanasubiri hukumu ya kifo, lakini aina yao ya kifo inatakiwa iwe nini? Kutundikwa msalabani. Kwa hiyo msalaba ilikuwa aina ya kifo cha aibu. Mwambie mwenzako, ilikuwa kifo cha aibu, ilikuwa kifo cha laana, ilikuwa ni kifo cha aibu. Nini ninachomaanisha? Yesu Kristo alikubali kifo cha aibu ili mimi na wewe leo tusiaibike tena kwa jina la Yesu. Yesu Kristo alikubali kifo cha laana ili kila aliyelaaniwa leo awe amebarikiwa tena kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Na iliandikwa kwamba Yesu anatakiwa kufa kwa kifo cha msalaba. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko kulikuwa na majaribio mbalimbali ya kumuua Yesu. Kulikuwa na majaribio mbalimbali ya kumuua Yesu, lakini yale majaribio yale hayakufanikiwa. Kwa nini? Kifo alichoandikiwa Yesu ilikuwa ni kifo cha msalaba. Kila unachokiona kinatokea kwenye maisha ya mtu kimekaa kimkakati. Hamnaga, mimi huwa napenda kusema jambo hili. Kila maisha unayoishi unaishi script iliyotengenezwa. Ningejua maana ya script kwa Kiswahili ningesema Lakini maisha unayoyaishi ni skripti iliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Unaishi kutokana na skripti ya nani inategemeana na yale wewe unayoyafanya. Narudia tena, maisha unayoyaishi mwilini kwenye ulimwengu huu tuliopo mimi na wewe, yanategemeana sana na kwenye ulimwengu wa roho. Iko hivi, Yesu ama Mungu huwa anamwandikia mtu hatima yake. Hebu sema hatima yake. Wote mimi na hakuna hapa asiyekuwa na hatima. Hakuna hapa ambaye mwisho wake haujulikani. Mungu anajua mwisho wako kabla ya mwanzo wako. Na ndio maana Mungu akamwambia Yeremia, hata kabla hujaumbwa nilikujua. Hata kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa. Sasa maneno yale si tu ya Yeremia, bali ni kwa ajili yangu mimi pamoja na wewe. Kwa hiyo sasa Mungu kabla wewe hujaja duniani, Mungu alishaandika kwamba fulani, wewe utaishi hivi, utakuwa hivi, utafanya hivi na utakufa hivi. Yaani hapa wewe ulipo, Mungu anajua utakufa lini, utakufaje, utakufa ukiwa nani. Hata kabla hujazaliwa alishajua. Mwambie mwenzako, Mungu alinijua hata kabla sijazaliwa. Sasa kama tunavyojua, shetani naye ni mzee wa kukopi. Shetani mimi huwa napenda kumuita ni mzee wa kukopi na kupesti. Shetani hajawahi kuumba cha kwake. Yeye huwa anachokifanya, anachukua vile vilivyoumbwa na Mungu, alafu yeye anavimodify ama anaviedit kwa ajili ya matumizi yake. So shetani naye anachokifanya, na yeye huwa anaandika. Mungu ana, yani hapo ulipo una vitabu aina hivi, mwambie mwenzako hivi, muonyeshe hivi hivi. Cha kwanza kilichoandikwa na Mungu, cha pili kilichoandikwa na shetani, na vyote ni vitabu. Sasa ndo narudia, utaishi sawasawa na script ya nani inategemeana na yale unayoyafanya. Narudia tena, kama utaishi kulingana na script ya shetani inategemeana na yale unayoyafanya. Unaishi sawasawa na script ya Mungu inategemeana na yale unayoyafanya. Hebu muulize jirani yako, wewe unaishi sawasawa na script ya nani? Akujibu. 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 Amesemaje? Anasemaje? Yaani kutokuelewa ni kesi tayari. Hajui na wala hajui kama hajui. Muulize tena, mwambie hivi wewe, muulize, mshike kabisa, mwambie hivi wewe, maisha unayoyaishi ndiyo ulioandikiwa na Mungu? Akujibu. Ukitaka kujua haupo mahali ulipoandikiwa, je, una furaha na ulipo? Muulize mwenzako, je, una furaha na mahali ulipo? Maisha yako, kazi yako, ndoa yako, hali yako, are you happy? Muulize mwenzako, are you happy? Una furaha? Biashara unayofanya, maisha unayoyaishi, hali ulionayo, are you happy? Hicho cha kwanza. Hapo sikujibu kama unaishi sawasawa na Mungu ama shetani. Cha pili, ukitaka kujua unaishi sawasawa na script ya nani, angalia ndoto zako. Unaota ndoto za namna gani? Kuna watu wako hapa, anaishi kwenye nyumba ya kupanga, lakini kila anavyoota yuko kwenye bonge la ghorofa. Alafu ukiamka unakutana na paka ama na panya yuko pembeni yako, mlilala wote. Yaani alikuja kukutafuna afu bahati mbaya akajisahau kuondoka, akaamua kulala na wewe. Ehe, sitaki kuingia huko. Lakini nini nilichokuwa nakisema ni kwamba kulikuwa na majaribio mengi ya kumuua Yesu, ila Yesu hakukubaliana nayo kwa sababu sivyo alivyoandikiwa. Amen, amen, amen. Nasikia tena kusema jambo moja. Yesu hakukubaliana na vile vifo walivyompangia kwa sababu alijua alichoandikiwa. Muulize tena jirani yako, unajua ulichoandikiwa?
Ndiyo maana kuna mambo wewe unakubaliana nayo kwa sababu hujui ulivyoandikiwa. Si unanielewa? Hivi naeleweka kweli? Ungejua yale Mungu aliyokuandaliwa, kuna mambo usingekubaliana nayo. Ungejua mambo ambayo Mungu amekuandalia, kuna watu usingekubali kuambatana nao. Ungejua mambo ambayo Mungu amekuandalia, kuna aina ya maisha usingekubali kuishi. Ninatangaza leo Mungu ayafungue macho yako uyajue yale aliyokuandikia na uishi sawasawa na yale uliyoandikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe unakubali kwa sababu hujui. Unahisi labda hili mimi ndio fungu langu, labda hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa. Lakini Yesu akikuangalia mbinguni anashangaa. Anasema, mtoto wangu, kwa nini unaseto kwa kitu cha namna hii wakati hiki sicho mimi nilichokuandalia? Mimi nimekuandalia zaidi, mimi nimekupangia zaidi. Lakini leo unaishi chini ya kiwango kwa sababu kwanza hata haujui yale ulioandikiwa. Ni maombi yangu leo uishi sawasawa na yale ulioandikiwa na Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nitakuwa vile vile kama nilivyoandikiwa. Nitakuwa yule niliyeandikiwa kuwa. Nitafanya yale niliyoandikiwa kuyafanya kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Ungejua maisha aliyokuandalia Mungu, kuna aina ya makosa usingeyafanya. Unayafanya makosa yale kwa sababu haujui ni nini Mungu amekuandalia. Unafanya matendo unayoyafanya, unafanya dhambi unazozifanya kwa sababu haujui. Haujui. Laiti kama Mungu angekufungulia macho ukayaona yale mambo aliyokuandalia, ukaona vile ambavyo Mungu anakupicha wewe kuwa. Sikiliza, kuna namna wewe unavyojiona na kuna namna Mungu anavyokuona. Laiti kama siku Mungu angekufungua macho ungeona vile ambavyo Mungu anavyokuona, ungeacha kujidharau kama unavyojidharau. Ungeacha kujichukulia poa kama unavyojichukulia poa. Hebu mwambie jirani yako, usinichukulie poa. Mwambie tena, usinichukulie poa. Tunaona maandiko, Sauli alipoteza punda. Alipoteza punda wa baba yake. Yeye akaenda kwenye mji kutafuta nini? Kutafuta punda. Wakatafuta, wakatafuta, hawakufanikiwa kumuona. Basi wakataka kukata tamaa. Yule kijakazi wa Sauli akamwambia, mahali hapa tulipo kuna muonaji, hebu twende kwake tukamuombe, tukamuulize kwa habari ya punda. Wao walipofika pale, kumbe Mungu alishaongea na Samueli, akamwambia,
Leo muda fulani kuna mtu atakuja, ila mimi
mchagua awe kiongozi wa watu wangu Israeli. Sasa yeye Sauli hana habari. Yeye anaenda kule kwa Samueli akihisi kwamba anaenda kutafuta punda. Ila alipofika kwa Samueli, Samueli anamwambiaje? Akamwambia, bora umefika, kwa sababu kile chakula kilichoandaliwa nilikiandaa kwa ajili
yako. Sauli anabaki anashangaa, uliandaa kwa ajili yangu? Kwani ulijuaje kama mimi nakuja? Anasema moyoni. Akaenda mbele, Samueli akamwambia, akatoa pembe akampaka mafuta, akamwambia Sauli, Bwana amekuchagua ili wewe uongoze watu wake. Sikia Sauli alivyosema, akasema, hivi haujui kwamba kabila langu mimi ndiyo kabila dogo kuliko makabila?
Haujui kwamba mimi, kwa kifupi alikuwa anasema, haujui kwamba mimi sina vigezo vya kuwa vile ama yule unayesema natakiwa kuwa. Sasa huyo Sauli ndiyo wewe uliyepo mahali hapa leo.
Wewe umekuja kanisani umepoteza punda. Punda ni nini? Kuna mwingine amekuja hapa anaona maisha yake hayaendi. Kuna mwingine amekuja hapa anaona ndoa yake haiendi. Kuna mwingine huko hapa unaona una matatizo juu ya matatizo. Likiisha hili linakuja lingine, likiisha hili linakuja lingine, hakuna mapumziko. Kuna mwingine hapa, yani familia yake kwake ni shida. Nini? Kuna punda ambaye umempoteza. Ukasema, hebu punda huyu, ninasikia kuna nyumba ya Mungu inaitwa Ufufuo na Uzima, hebu ngojea niende pale nikamtafute punda. Sikiliza, sikiliza. Ila usichokijua sasa, sema wewe umekuja kutafuta punda, ila Mungu wa Ufufuo na Uzima anakutafuta wewe. Wewe umekuja hapa unatafuta kile kilichopotea, lakini Mungu yeye anakutafuta wewe ili akwambie yale mambo ya maisha yako. Na mimi nakwambia Mungu amekuchagua wewe uliyeko hapa. Iwe umefika mara ya kwanza, iwe umefika mara ya pili, iwe uko hapa muda mrefu, leo kuna maneno kwa ajili yako kutoka kwa Bwana. Mungu anataka uwe vile kama alivyokusudia. Kuna watu mko hapa mmepotelea kwenye makusudi ya wanadamu, mmepotelea kwenye makusudi ya dunia, mnaishi sawasawa na ile script ya shetani. Ila leo Mungu anataka kukurudisha, anataka kukuleta kwake tena, anataka kukuinua tena, anataka kukuambia yale mambo kwa habari ya maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna yule mwanamke alikutana na Yesu pale kisimani. Yesu akamwambia kwa habari ya maisha yake. Yule mwanamke akatoka pale akasema, jamani, nimekutana na mtu aliyeniambia habari za maisha yangu. Na mimi leo niko kwa habari hapa kukuambia kwa habari ya Yesu Kristo ambaye yeye anataka kukuambia kwa habari ya maisha yako. Wewe umeonewa, wewe umekuwa wa kulia, wewe umekuwa wa kuteseka, wewe umekuwa wa kupoteza, lakini Bwana anataka kukupa zaidi ya kile ulichokipoteza. Bwana anataka kukupa zaidi ya kile unachokitafuta. Leo hapa kuna zaidi ya unachokitafuta. Leo mahali hapa kuna habari ya yule ambaye anasema zaidi ya yale unayoyatafuta. Wewe unatafuta ndoa, ila yeye anataka kukuelezea kwa habari ya hatima yako. Wewe unatafuta biashara, ila yeye anataka kukupa uzima wa milele. Wewe unakuja hapa kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya watoto wako, kwa habari ya biashara yako, ila Bwana leo ana habari kwa habari ya hatima yako, ana habari ya kesho yako, ana habari ya maisha yako, ana habari ya mafanikio yako. Haleluya! Studio, naomba sauti iongezeke. Studio, naomba sauti iongezeke. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie jirani yako leo kuna habari ya maisha yako. Mwambie leo kuna habari ya maisha yako. Na huyo mtu mwenye habari ya maisha yako ndio huyo tunaenda kujifunza leo. Haleluya, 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 haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nitakuwa yule niliyepangiwa kuwa, nitakuwa vile nilivyopangiwa kuwa. Maisha yangu, maisha yangu, hatima yangu itakuwa vile vile kama Mungu alivyosema. Ewe adui yangu unayezuia hatima yangu, ewe adui yangu unayezuia kesho yangu, ninakutangazia mwisho wako leo, mwisho wako leo, mwisho wako leo, mwisho wako leo, kwa jina la Yesu. Pigie tena Bwana Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Twende kidogo. Nimesema kulikuwa kuna namna mbalimbali walijaribu kumuua Yesu nje ya hatima yake. Nimeanza kwa kusema Yesu alitakiwa kuuawa kwa namna ama kwa njia ya msalaba.
Ukifungua ile Yohana 8, hebu fungua Yohana 8 mstari wa 59. Yohana 8 ule mstari wa mwisho kabisa. Yohana 8 ule mstari wa mwisho kabisa. Walijaribu njia nyingi sana kujaribu kumuua Yesu, ila zile njia walizojaribu zilikuwa nje ya makusudi ya Bwana, nje ya makusudi ya Bwana. Kama tumefika wote, naomba tuseme amen. Yohana 8 ule mstari wa 59. Yohana 8 ule mstari wa 59. Naomba tusome wote. 1, 2, 3. Ehe. Hebu turudie tena. Wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Na mimi nakutangazia, adui zako akikutafuta wasikuone kwa jina la Yesu. Wasikuone kwa jina la Yesu. Wale adui wanaokutafuta ili kukuua kabla ya wakati wako, ninakuficha wewe, naficha watoto wako, naficha maisha yako, naficha hatima yako, wasikuone kwa jina la Yesu. Wasikuone kwa jina la Yesu. Kama walivyomtafuta Yesu ili wamtupie mawe, lakini hawakumuona. Na mimi natangaza wale adui zako wanaopanga mabaya kinyume na wewe, wanaopanga kukuua kabla wakati wako, wanaopanga mabaya kinyume na wewe, natangaza leo na kuficha ndani ya msalaba wake Yesu, na kuficha ndani ya damu ya Yesu, hawatakuona tena. Wanaotaka kuua ndoto zako kabla hazijatimia, leo na kuficha wewe ndani ya damu ya Yesu, hawatakuona, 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 hawatakuona kwa jina la Yesu. Hebu tangaza, sema kwa jina la Yesu, najificha mimi, naficha na uzao wangu, naficha na hatima yangu, naficha biashara yangu. Rika pasoto reketetekapa rakatotokapa rikatetekapa rakatotokapa rikasotokapa, na kuficha ndani ya damu ya Yesu. Watakutafuta ila hawatakuona, kwa maana imeandikwa, uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Nami naficha hatima yako, naficha nyota yako, naficha watoto wako, naficha biashara yako. Kila wanachokitafuta natangaza leo hawatakiona kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kama walimtafuta Yesu kumuua kabla ya wakati na wakashindwa, nami natangaza wewe hautakufa kabla ya wakati wako, hautakufa kabla ya wakati wako, hautakufa mpaka utimize yale uliyoandikiwa na Bwana, hautakufa mpaka utimize yale yote Bwana aliyoandikia wale watoto wako. Kile kifo kabla ya wakati na kikimbiza leo kwa jina la Yesu. Hebu tangaza, sema mimi sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana ndani ya mji wangu. Tangaza tena, sema mimi sitakufa, ndoa yangu haitakufa, watoto wangu hawatakufa, biashara yangu haitakufa, hatima yangu haitakufa. Rakatoto, tangaza, tangaza, sema sitakufa kabla ya wakati wangu, sitakufa bali nitaishi, sitakufa bali nitaishi, sitakufa, sitakufa. Watakutafuta hawatakuona, watakusaka kwenye rada zao hawatakuona. Leo iko nguvu ya msalaba, leo iko damu ya Yesu. Rikapatototo rakatotokapa, tangaza, tangaza, sema sitakufa, sitakufa, watoto wangu hawatakufa, ndoa yangu haitakufa, kanisa letu halitakufa, ndoto zangu hazitakufa. Rakatarababa rakatelebebebe shaka rikatalabababa sata reketelebebebe shaka. Kama uko hapa unashangaa, sisi ndio tunaondoka hivyo, acha kushangaa, tangaza, sema sitakufa. Reketelebebebe kapa rakatalabababa reketekapalababa reketelebebebe kapa yakatalabababa rikatalababa sata reketelebebebe rakatalababa. Kila mauti iliyopangwa haitakupata kuanzia sasa. Reketelebebebe. Kuna watu, kuna mauti imepangwa. Rakatalababa. Leo kuna nguvu ya msalaba, leo kuna nguvu ya Yesu. Rakatalababa yetetekapa rakatalababa kapa rikatalababa. Tangaza, tangaza, Rikatakapa, rakatakapa, tangaza, tangaza, reketekeke, rikapasokoto, rakatelebebebe. Kila mauti kabla ya wakati haitanipata mimi. Rakatakapa, rikakato, rekekeketa, sitazika mtoto, rikatakapa, sitaharibu mimba. Tangaza, tangaza, sema sitaharibu mimba. Rakatokoko, rekekekekapa, rakatorobobo, rikatarabobokapa, rekekekekapa, rakatorobobo, yakatarabobokapa, rikatarabobokapa. Kila nitakachoanzisha kitafika mwisho. Nikianza biashara itafika mwisho, nikianza mahusiano yatafika mwisho. Nakataa kuishia njiani, kataa kuishia njiani, kataa kuishia njiani, kataa ndoto zako kuzima njiani. Rakatakakapa, rakatetekapa, rikatarababa, yeketeketaka, rikatarababaka, rakatarabakapa, rakatetekapa. Sitapata na kupoteza, nakataa kupoteza. Rakatetekapa, rikatarababa, yekeketakapa, rakatarababaka, yekeketekapa, rikatarababakapa. Itakuwa vile vile kama unavyotamka. Ukitamka kwa imani inakuwa vile vile, ukitamka kwa imani inakuwa vile vile. Rakatakapa, rekekeketa. Nione watu wanaokataa kupoteza, nione watu wanaokataa mauti kabla ya wakati, nione mwanamke mmoja mwenye hasira ya kukataa. Rakakata, reketekekapa, rikatakapa, rekekekekapa, rakatorobokapa, rekekekekapa, rakatorobokapa, rikatakapa, rekekekekapa, rakatokokapa, rikatakakapa, kata, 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 rakaka, rakatokokapa, rikasotokapa. Unavyokataa ile mauti yao inaondolewa, unavyokataa ile mauti inaondoka. Rakakakapa, rikasotokapa, rakatokokapa, rikatekekekapa, rikasotokapa. Nikianza jambo lazima nifike mwisho. Rakakapata, rekekekekapa, rakasotokapa, rikatarababakapa, rikatetetekapa, ramandokopotete, rikatarababakapa, rakatetetekapa, ramandokopotete, rikatelelelekapa, rikapasotototo, rakatetetekapa. Pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe. Pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Natangaza hautakufa kabla ya wakati wako kwa jina la Yesu. Kila jambo utakalolianza litafika mwisho. Kila jambo utakalolianza utakula matunda yake. Leo natangaza ile mauti iliyo juu yako, ile mauti iliyo juu yako imeondolewa leo kwa jina la Yesu. Haleluya! Pigie tena Bwana Yesu makofi. Pigie tena Bwana Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kaa, tuendelee mbele kidogo. Rikatoroboshetelebebekapa yandarabasetelebebeshatakapa. Hebu sema sitakufa mpaka ndoto yangu itimie. Sitakufa mpaka ndoto yangu itimie. Nakataa kuanza na kuishia njiani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe shetani, ulishanionea kwa muda mrefu, ila leo, ila leo, ila leo nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Sasa wewe mwenzangu na mimi unayesema nakataa, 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 sema nakataa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako kanisani hakunaga urembo. Ukiona umekuja kanisani umepaka poda yako na lipstick yako na wigi lako vile ulivyokuja navyo ndivyo unavyoondoka navyo, hauko serious. Hauko serious. Ukiona unaomba huku unachungulia kioo, unajiangalia hivi ninavyoongea hivi, Ninaonekanaje? Ama ukimaliza kuomba unaingia tena kwenye mkoba unapaka tena, mwambie mwenzako unachelewa. Mwanaume ukiona unakuja kanisani vile vile ulivyokuja ndivyo unavyoondoka. Hauna jasho, haujachaniwa shati, haujachafuka, viatu bado ni visafi, mwambie mwenzako unachelewa. Haleluya, haleluya. Hapa ni tunaongea kwa mamlaka, hapa ni unaongea kwa nguvu. Namna ya mamlaka ni aina pia jinsi unavyoongea. Unaweza ukawa na mamlaka, lakini ukiongea kwa kubembeleza haiwezi kuwa. Lazima utamke kwa mamlaka, lazima useme kwa mamlaka. Unavyosema ndivyo inavyokuwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu. Hapo afadhali sasa, jipigie makofi. Luka 4 mstari wa 29. Luka 4 mstari wa 29. Tunaangalia namna walivyojaribu kumuua Yesu kabla ya wakati wake. Ninamwomba Mungu anisaidie nimalize somo kwa sababu nakoelekea naona kama sifiki. Luka 4 mstari wa 29. Luka 4 mstari wa 29. Kama tumefika wote naomba tuseme amen. Kama tumefika wote naomba tuseme amen. Tusome 1, 2, 3. Hatujafika bado. 1, 2, 3. Ehe. Tusome mstari wa 30 kwa pamoja. Tusome mstari wa 30 kwa pamoja. 1, 2, 3. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Hebu rudia tena. Lakini yeye akapita katikati yao akaenda zake. Nami nakutangazia wewe uliyefika hapa leo, unapita katikati yao unaenda zako. Leo unapita katikati yao unaenda zako. Leo utapita katikati ya adui zako, wale waliokusukuma ili wakuangushe. Leo natangaza ipo nguvu ya msalaba ya kupita katikati yao, ya kupita katikati yao. Hebu tangaza, sema napita katikati yao, napita katikati yao, napita katikati yao, napita katikati yao. Wamenizunguka sana ili waniangushe, wamenisukuma mpaka mwisho ili nianguke, lakini leo natangaza napita katikati yao, napita katikati yao. Hebu tangaza kwa dakika chache, sema napita katikati yao, napita katikati yao, katikati ya wale wachawi wa ukoo, leo napita katikati yao, katikati ya wale wachawi majirani, leo napita katikati yao. Leo kanisa letu linapita katikati yao. Leo baba yetu anapita katikati yao. Tangaza, tangaza, sema napita katikati yao. Rakatekete, rakapasototo, reketetekapa, rakaparababakapa. Napita katikati yao, napita katikati yao, napita katikati yao. Natangaza leo wale adui waliokuzingira, wale adui waliokuzingira, leo unapita katikati yao, unapita katikati ya yale magonjwa, unapita katikati ya yale madeni, unapita katikati ya ile tabu, unapita katikati ya ile laana, leo unapita katikati ya ile mauti. Wewe tangaza, sema napita. Rikapatoto, rakapakapa, rakakakakapa, reketekekapa, rikasototokapa, napita katikati yao, napita katikati yao. Tangaza, sema napita katikati yao. Haleluya! Pigia tena Bwana Yesu makofi. Natangaza leo unapita katikati ya adui zako kwa jina la Yesu. Leo unapita katikati ya adui zako kwa jina la Yesu. Wale adui zako waliokuzingira pande zote, wamekuzingira mbele, wamekuzingira nyuma, wamekuzingira kushoto na kulia, leo unapita katikati yao. Leo unapita katikati yao, katikati ya yale magonjwa, wewe unapita katikati ya ile bonde la uvuli wa mauti, wewe unapita katikati ya ile tabu na ile laana, wewe unapita.
yao. Leo napita katikati yao. Walinitegea sana, walikuzingira sana ili wakuangamize. Leo nakuamuru, pita katikati yao, pita katikati yao, penya, pita katikati yao. Nakakapatoto yanda la baba kapa. Haleluya, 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 haleluya. Na hii ndiyo habari ya mtu niliyowaletea leo. Ninaongea habari za Yesu ambaye ukimwamini yeye adui zako hawana nguvu juu yako. Ninaongea habari za mwanaume mmoja ambaye ukimwamini yeye kila waliolipanga kinyume na wewe alitafanikiwa. Ninaongea habari za mwanaume mmoja aliyekufa miaka 2000 iliyopita, alifanyika laana, aligeuka kuwa aibu, alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri. Ukimwamini mwanaume huyo ambaye ninamwelezea leo, ile mikosi, ile laana, ile aibu, yale magonjwa hayatakuwapo tena ndani ya maisha yako. Haleluya. Rima soto kapa rima ndarabasete kapara baba rika sete kapara baba. Ndio maana nimesema leo ishu sio msalaba, ishu ni yule aliyekufa msalabani. Kuna namna Wakristo tumelala, kuna namna tuna jina la Yesu lakini tunaangamia, tuna jina la Yesu lakini tunateseka. Ni nini? Kwa maana roho ya mazoea, ile roho ya mazoea haiwezi kuzaa matunda. Leo Yesu anataka kujitambulisha tena kwa upya kwenye maisha yako, anataka kujitambulisha tena kwa upya kwenye maisha yako. Inawezekana, inawezekana, kwa sababu ya tabu ya dunia, kwa sababu ya mateso ya dunia, inawezekana ukasahau ile nguvu iliyo ndani ya msalaba. Ila leo Bwana anataka kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Ila leo Bwana anataka kufufua vyote vilivyokufa ndani ya maisha yako. Haleluya. Rama sete kapa. Mwambie jirani yako nguvu ya msalaba. Mwambie jirani yako nguvu ya msalaba. Sema nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba. Lazima ujue kwamba kanisa ni kitu kilichoanza kwa maumivu. Kanisa ni kitu kilichoanza kwa maumivu. Ila maumivu yale hayakuwa ya bure. Maumivu yale hayakuwa kwa ajili ya fashion. Kwa nini leo hii tunahangaika? Kwa nini leo hii tunateseka? Unaye Yesu ila unakandamizwa. Unaye Yesu ila unarogwa. Unaye Yesu ila una mateso. Unaye Yesu kabisa. Yesu unaye. Na tunaona kuna muda wanafunzi wa Yesu walikuwa ndani ya chombo. Walivyokuwa kwenye kile chombo na Yesu, maandiko anasema Yesu alivyokuwa ndani alilala. Mwambie mwenzako Yesu huwa analala. Alivyolala, maandiko yanasema mawimbi yakapiga, mawimbi makali mpaka chombo kikataka kubinuka. Kilivyotaka kuanguka, ikabidi waende wakamwamsha Yesu. Sasa nikwambie wewe, je, Yesu wako yu hai au amelala? Muulize jirani yako. Au amemwambia akujibu. Mwambie akujibu. Kama yuko hai, kwa nini unaishi maisha unayoishi leo? Kama yuko hai, kwa nini haupigi hatua? Kama yuko hai, kwa nini ni mtu wa kupata alafu unapoteza? Kama yuko hai, kwa nini unaanza jambo na linaishia njiani? Kama yuko hai, ni kwa nini unaenda kwa kusitasita? Kwa nini unaenda kwa kusitasita? Kwa nini unaenda kwa kusitasita? Kila nikitaka kutoka hapa nashindwa. Maana yake nini? Kuna namna, kuna roho ya mazoea. Tunauzoea msalaba, tunazoea jina la Yesu, tunazoea matendo ya Yesu, lakini usichokijua, Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yale aliyoyatenda jana ana uwezo wa kuyatenda leo kwenye maisha yako. Lakini una Yesu, unasema umeokoka, unasema unamwamini, ila maisha yako hayaonyeshi. Na ndio maana maandiko yanasema utawatambua kwa matunda yao.
Mtu aliye na Yesu na Yesu asiyelala ama aliye active anapiga hatua ndogo ndogo. Ni lazima maisha yako yawe na hatua, hata kama ni ndogo ndogo. Hebu piga tathmini ya maisha yako, jiangalie, hivi mimi Karo wa mwaka huu ndiyo Karo wa mwaka uliopita? Hivi mimi Karo wa leo ndiyo Karo wa mwaka jana? Ukiona kwamba Karo wa leo yani Karo wa jana ni bora kuliko wa leo, kuna shida mahali. Kuna shida mahali. Ukiona mwaka jana ulikuwa una mafanikio zaidi ya ulionayo leo, kuna shida mahali. Ila ukiona, na ndio maana Mungu nisaidie. Haleluya. Haleluya. Piga tathmini ya maisha yako. Angalia ni vingapi ulivyoanza vikaishia njiani. Ni vingapi umevifanya na ilikuwa ni sauti ya Mungu kabisa, na ulipata maelekezo kabisa, ukavifanya na vikaishia njiani. Ni nini? Tunaona Yesu alikuwa kwenye chombo, ila amefanyaje? Amelala. Alivyoamka Yesu akaukemea ule upepo. Na mimi leo ipo nguvu ya kukemea kila upepo unaovuma kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila pepo, kila pepo zinazovuma ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu ninazinyamazisha kwa damu ya Yesu, ninazinyamazisha kwa damu ya Yesu. Kila pepo, upepo wa magonjwa, upepo wa mafarakano, upepo wa utasa, upepo wa laana, leo na unyamazisha kwa damu ya Yesu. Leo na unyamazisha kwa damu ya Yesu. Kila pepo inayovuma juu ya watoto wangu, kila pepo inayovuma juu ya ndoa yangu, kila pepo inayovuma juu ya kazi yangu, leo nainyamazisha, leo nainyamazisha. Navaa mamlaka, natoa mamlaka, natoa uweza. Ewe upepo uliyevuma kwa muda mrefu, ewe upepo uliyevuma kwa miaka mingi, ule upepo wa mauti, ule upepo wa mabaya, ule upepo wa magonjwa, leo naunyamazisha kwa damu ya Yesu. Leo naunyamazisha kwa damu ya Yesu. Kila pepo inayovuma kwenye maisha yangu kwa damu ya mwanakondoo. Hebu kwa dakika moja hivyo hivyo huku ukiwa umekaa, nyamazisha kila upepo unaovuma. Rika pasototo reketekapa rimadokopozete rikatalabakapa reketelelekapa yakatalababakapa yeketelelekapa rikapasoto. Na nyamazisha. Yesu akasimama akakemea ule upepo kwa damu ya mwanakondoo, na yule Yesu ndiye aliye hai ndani yangu, nami nina uwezo wa kukemea kila pepo. Rakatorobokapa yeketelebebekapa rakatalabakapa yeketelebebekapa rakatalababakapa. Kila pepo unaovuma juu ya watoto wangu kwa damu ya Yesu leo nanyamazisha, leo nanyamazisha. Rakatalabakapa yekekekekapa rikaparababakapa yakatalababakapa yanarabakapa. Kila upepo wa kufilisika nyamaza kuanzia sasa. Rakatalabakapa. Mungu ameweka uwezo ndani ya kinywa chako, ukitamka inakuwa. Rakatorobokapa yakatarabakapa. Kila upepo unaovuma kwenye maisha yako, ule upepo Mungu ameweka uwezo ndani yako wa kunyamazisha, wa kusema na upepo nao ukatulia. Rakatarabakapa yeketelebebekapa rikaparababakapa ramasototokapa rakatelebebekapa. Nyamazisha kila pepo, nyamazisha kila pepo, kila hali inayovuma kwenye maisha yako, kila mateso yanayovuma kwenye maisha yako, ile hali ya kukosa, ile hali ya kukosa, ule ukame, nyamaza. Rakatarababakapa.
Kila upepo kwenye maisha yangu na unyamazisha kwa damu ya Yesu. Kila upepo, upepo wa magonjwa, ule upepo wa balaa, nyamaza. Yakapashata induna makaparata eriamamamamakapashete. Kila upepo, upepo wa laana, upepo wa mafarakano kwenye ndoa, nyamaza kwa damu ya mwanakondoo. Yandakapashata eliyamakaparata eliyamarabakapasoto yakepashata. Kila upepo, upepo wa laana, nyamaza. Ramando enduna makapashata Eriyamarabakapasetete, eriyamarabasotokopo. Kila upepo nyamaza, ule upepo wa balaa, upepo wa migogoro, upepo wa kuachwa, upepo wa kufilisika, nyamaza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nakemea kila upepo kwenye maisha yangu, yantu na makapa eriyamarabasatata eriyamakapasata. Upepo wa magonjwa nyamaza, eriyamakapasetete eriyamarabasotototokapa eriyamakapashata, nyamaza kila upepo yakapashata enduna makaparata eriyamamamamakapa. Kila upepo wa kuachwa, upepo wa hofu nyamaza, eriyamakaparata eriyamarabasototo eriyamaramakapara eriyamandona makapa. Kila upepo kwenye maisha yangu leo naukemea, leo nausemesha, leo nauondoa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila upepo nyamaza kwa jina la Yesu. Remandakapa eriyamakaka eramamamamakapashata yandokoposhata yanduna makapa eriyamakapa setete eriyamarabakapa. Semesha kila upepo kwenye maisha yako. Ewe upepo utasa, nyamaza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ewe upepo wa kushindwa, nyamaza. Riyamakaparata eriyamaramakapasata yanduna makapa. Upepo wa madeni na kusemesha, nyamaza. Eramakapasatata eriyamaramakapasota yanduna makapara mama eramamamamakapa yandakaparata eriyamakapasoto. Kwa damu ya Mwana-Kondoo na nyamazisha kila upepo kwenye maisha yangu, kila upepo nyamaza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Upepo unaoleta misukosuko, upepo unaopeperusha kile kinachokuja kwa damu ya Mwana-Kondoo eriyamakapasatata kwa jina la Yesu. Yandakapa yanduna makapa eriyamakapasete yandokoposhetereme na mama eriyamanakapa eriyamakapa ramamama. Ewe upepo, ewe upepo, wewe upepo, wewe eriyamakaparata eriyamarabakapasata yakapashata jandekepa eramamamakapa eriyamandokoposhata kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ewe upepo nyamaza, eriyamarabakapa. Upepo eramakapa, upepo unaoleta mawimbi, upepo unaoleta kuyumbayumba, leo na kunyamazisha. Ewe upepo wa makapa eriyamandona makapa yandekepeshete eriyamaramakapa ramamama eriyamaramasondokopo yandekepe ramamamama eriyamaramakapasata eriyamaramakapa. Ewe upepo, ewe upepo wa kichawi uliyetuma kwenye maisha yangu, nyamaza kwa damu ya Mwana-Kondoo na kukemea. Ewe upepo eriyamakapa, kila upepo wa kupeperusha fedha, kila upepo wakapa eriyamaramakapa eriyamaramasondokopo yandekepa yandakaparata eriyamakapasata kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila upepo unaonitesha, kila upepo unaonisukuma leo kwa damu ya Mwana-Kondoo na kukemea ewe upepo kwa jina la Yesu, kwa maana yule Yesu yuko ndani yangu leo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ewe upepo eriyamando shanda erimandakapa eramamamamakapa eriyamandokopo shatata eriyamarabasetete eriyamaramaramasotokopo eriyamarabasete eriyamarabasandakapa eriyamakapasete. Ewe upepo, ewe upepo magonjwa, ewe upepo balaa, nyamaza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ewe upepo wa kushindwa, ewe upepo kwa damu ya Mwana-Kondoo unayepeperusha afya, unayepeperusha fedha, unayepeperusha watoto, unayepeperusha uzao, unayepeperusha uzazi, ewe upepo, wewe upepo, leo Yesu yuko ndani yangu leo na kupambanisha na ile nguvu ya msalaba kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ewe upepo, na kupambanisha na ile nguvu ya msalaba shakatakapa heri ya makapa soto yanda kapa rama mama mama heri ya mando inguna mashata kapa heri ya makapa soto heri ya mama mama kapa heri ya maraba soto heri ya maraba soto. Ewe upepo utasa, nyamaza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ewe upepo wa kubaki pale pale, kila upepo wa kichawi unaonisukuma nyuma kwa damu ya Mwana-Kondoo, nyamaza karaba soto heri ya maraba setete heri ya maraba setete heri ya maraba soto kopo yanduna makapa engorobo kapa rama mama heri ya kapa setete heri yinda kapa heri masando enduna makapa yakapa shata kapa.
Sema kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nanyamazisha kila upepo kwenye maisha yangu, nanyamazisha kila upepo unayovuma kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile nguvu ya msalaba, ile nguvu ya msalaba naiachilia leo, naiachilia leo, naiachilia leo kwa jina la Yesu. Ewe upepo, ewe upepo, ewe upepo, upepo wa magonjwa, upepo wa kushindwa, upepo wa kukataliwa, upepo wa utasa, upepo wa kupata na kupoteza, nyamaza, nyamaza kuanzia leo, nyamaza kuanzia leo, nyamaza kuanzia leo. Ule upepo wa kufilisika, ule upepo wa kukataliwa, ule upepo wa magonjwa, nyamaza kuanzia leo, nyamaza kuanzia leo, nyamaza kuanzia leo. Haleluya! Pigie tena Bwana Yesu makofi ya shangwe. Pigie tena Bwana Yesu makofi ya shangwe. Ninatangaza kila upepo unaovuma kwenye maisha yako, kila upepo leo umenyamazishwa kwa jina la Yesu. Kila upepo zinazovuma, zile pepo za kushindwa, za magonjwa, za kukataliwa, za laana, za tabu, leo tunazipambanisha na ile nguvu ya msalaba wake Yesu Kristo. Leo kila pepo iliyokaa kwa namna ya kufika ndani ya maisha yako, ndani ya biashara yako, juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, leo imepambanishwa na nguvu ya msalaba. Leo imepambanishwa na ile nguvu ya ufufuo na uzima. Kila pepo inayovuma leo imenyamaza kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Yale mawimbi mawimbi kwenye maisha yako leo yamenyamaza kuanzia leo. Haleluya! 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 Tumepewa kitu cha thamani sana. Jina la Yesu ni kitu cha thamani sana. Una neema wewe uliyepewa jina la Yesu. Una neema wewe ambaye umegeuzwa kuwa mwana wa Mungu. Ni wewe kuamka na kutwaa ile mamlaka na ikafanya kazi ndani ya maisha yako. Haleluya! Haleluya! Katika watu waliobarikiwa, wewe umebarikiwa. Katika watu walio na neema, wewe una neema. Ila ni jambo moja kubarikiwa, ama ni jambo moja kuwa na neema, na ni jambo la pili kutumia hiyo neema. Ni jambo moja, unaweza ukawa na neema ila usiitumie ile neema. Unaweza ukawa una baraka ila usijue namna ya kutumia ile baraka. Unaweza ukawa na kitu cha thamani kwenye maisha yako ila usijue namna ya kukitumia. Na ndio maana tunaona wanafunzi, Yesu alikuwemo, ila hawakujua lile liwapasalo kutenda. Ila leo Mungu anakujulisha yale yakupasayo kutenda. Ipo nguvu, ipo nguvu kwenye jina la Yesu. Ipo nguvu kwenye msalaba wa Yesu. Ipo nguvu kwenye damu ya Yesu. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Na wewe leo liitie jina la Bwana utaokolewa. Kwenye kila tabu na kila matatizo ulionayo, liitie jina la Bwana. Umeonewa, liitie jina la Bwana. Una mateso, liitie jina la Bwana. Una huzuni, liitie jina la Bwana. Una laana na tabu na misukosuko, liitie jina la Bwana. Kwa maana imeandikwa, mkono wa Bwana si mfupi hata ashindwe kuokoa, wala sikio lake si zito hata ashindwe kukusikia. Yuko Yesu Kristo mahali hapa leo, yuko tayari kukusikia. Ni wewe kuamka na kuliitia jina la Bwana. Ni wewe kuamka na kuitia damu ya Yesu. Liko jina litupaswalo kuokolewa kwalo, na ile jina lipo mahali hapa siku ya leo, na ile nguvu iko mahali hapa siku ya leo, na ile neema iko mahali hapa siku ya leo. Haleluya! Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee.
Bali awe na uzima wa milele. Ninatangaza wewe ulioko hapa, hautapotea tena kwa jina la Yesu. Hautapotea wala hautapoteza. Ninatangaza tena kwa jina la Yesu Kristo, hautapotea, hautapotelea kwenye laana, hautapotelea kwenye magonjwa, hautapotelea kwenye mateso, wala hautapoteza, hautapoteza, hautapoteza tena kwa jina la Yesu. Haleluya! Ili mradi unamwamini Mungu, hautapotea tena kwa jina la Yesu. Ili mradi unamwamini Mungu, hautapoteza tena kwa jina la Yesu. Ili mradi unamwamini Mungu, kila jambo kwenye maisha yako litakuwa vile vile kama ulivyopangiwa kwa jina la Yesu. Kuna mtu yuko hapa, maisha yako ni kana kwamba haujui njia ya kuiendea, haujui direction. Unaona, mbona niko kama nimepotea, mbona kama sielewi kwenye biashara yangu, mbona kama sielewi, mbona kama nilikuwa nimeanza vizuri ila nimefika mbele nimepoteza mwelekeo. Ndoa yangu ilianza vizuri lakini imefika hapa katikati nimepoteza mwelekeo. Watoto wangu walianza vizuri ila nimefika katikati nimepoteza mwelekeo. Maisha yangu yalianza vizuri ila nimefika mahali nimepoteza mwelekeo. Wewe uliyefika hapa ambaye umepoteza mwelekeo, ninatangaza hautapotea tena kwa jina la Yesu. Yesu kwetu ni njia. Narudia tena, Yesu kwetu ni njia. Yesu kwetu ni njia. Wewe uliyekosa njia, pokea njia tena leo kwa jina la Yesu. Wewe uliyepoteza mwelekeo, pokea mwelekeo tena mpya kwa jina la Yesu. Yesu yuko mahali hapa, anataka kukuongoza tena, anataka kukuongoza tena, anataka kukuongoza tena, anataka kukuongoza tena. Ni wewe kuliitia jina la Yesu, ni wewe kuliitia jina la Yesu, na kila atakayeliitia jina la Yesu ataokolewa, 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 ataokolewa. Uko msaada wako mahali hapa asubuhi ya leo, uko msaada wako mahali hapa asubuhi ya leo. Haleluya! Rimandoroboshete parabababa. Ramandorobosete parabababa. Ishu sio msalaba. Ishu ni yule aliyekufa kwenye ule msalaba. Narudia tena, ishu sio msalaba. Ishu ni yule aliyekufa kwenye msalaba, na yule aliyekufa kwenye ule msalaba yuko tena asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Ni wewe kufungua moyo wako, ni wewe kuachilia moyo wako. Kuna msaada unaotoka kwa Bwana asubuhi ya leo. Kila aliyekosa njia leo atapata njia. Kila aliye na kiu leo atapata maji. Kila aliyekuwa na njaa leo atapata chakula. Kila aliyeshindwa leo utaweza tena. Kila aliyekuwa na mikosi na laana na tabu, kila aliyekuwa na mateso leo utainuka tena kwa jina la Yesu. Leo utainuka tena kwa jina la Yesu. Leo utainuka tena kwa jina la Yesu. Ndio maana maandiko yanasema, nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu u katika nani? Msaada wako u katika Bwana aliyeziumba mbingu nazo nchi. Leo natangaza uko msaada wako mahali hapa, uko msaada wako mahali hapa, uko msaada wako mahali hapa. Wewe uliyekata tamaa, wewe uliyeona ni kama Yesu amekuacha, wewe uliyeona ni kama Yesu amekusahau, niko kukutangazia yeye Yesu hajakuacha, hajakusahau, hajakutupa. Yuko mahali hapa leo, amenyosha mikono yake, anataka kukuinua tena, anataka kukubeba tena, anataka kukusaidia tena, anataka kukuvusha tena. Haleluya! Ramandarabaseterebebeshata rimandarabasotoka parabababa rikatalamandoroboshete kapa. Yesu anataka kukusaidia tena kwa jina la Yesu. Yesu anataka kukusaidia tena kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Yaani nahangaika sana kwa sababu kila nikitaka kuendelea kwenye somo narudishwa nyuma, lakini Mungu anisaidie niweze kumaliza. Kwa hiyo tunaona kwamba issue sio msalaba, issue ni yule aliye kwenye ule msalaba. Na ndio maana tuna tenzi, kuna wimbo wa tenzi unaimba unasema lisifiwe msalaba, lisifiwe kaburi. Si tunajua huo wimbo eh? Isifiwe msalaba, isifiwe kaburi. Sasa unajiuliza, hivi tangu lini kaburi linasifiwa? Mshawahi kuona kaburi linasifiwa? Mshawahi kuona kaburi linasifiwa? Ila kwa nini kaburi la Yesu linasifiwa? Kwa nini kaburi la Yesu linasifiwa? Kwanza, kaburi la Yesu ndiyo kaburi la kwanza kulindwa. Mshawahi kuona kaburi linalindwa? Ama pale mkienda pale malaloni, mshawahi kuona kuna kaburi alafu kuna walinzi wamekaa pale? Mmewahi kuona? Lakini kaburi la Yesu ndio la kwanza na la mwisho kulindwa. Yaani mtu amekufa, amewekwa ndani, haitoshi wakaweka na jiwe. Haitoshi, sio tu jiwe. Maana nikisema jiwe unaweza ukahisi ni kama kale kajiwe kadogo. Wakaweka zinga la mjiwe wakalizungushia pale. Haitoshi, maandiko yanasema wakagonga na nini? Na muhuri. Haitoshi, wakaweka na walinzi. Umeshawahi kuona wapi kitu kilichokufa kinalindwa namna hiyo? Ila hilo ndo kaburi la nani? La Yesu. Yule Yesu tunayesema mama Yesu ndio huyo. Kaburi lake lililindwa. Ni sawasawa na maisha ya kwetu, ni sawasawa na maisha yako. Kuna mtu huko hapa umelindwa, unalindwa, yani unalindwa, umefichwa ndani ya kaburi, ukazungushiwa na jiwe. Haitoshi, wakakuwekea na muhuri kwamba dada huyu hatakiwi kufanikiwa, kwamba kaka huyu hatakiwi kupata, kwamba kijana huyu hatakiwi kuvuka. Haitoshi, wakaweka na walinzi. Ndio maana unaona unaenda kwa shida, ndio maana unaona unaenda kwa kuchechemea. Usichokijua ni kwamba kwanza umefungwa ukawekwa ndani ya kaburi. Kuna watu wako hapa wanajijua, huwa anaota yuko ndani ya jeneza, anaota, anaona kabisa anaenda kuzikwa. Yaani yeye yuko hapa na anajiona kabisa anaenda kuzikwa, lakini nini? Umefungwa. Hilo kaburi ndio kama la Yesu, alizungushiwa jiwe, akawekewa muhuri, akawekewa na walinzi. Lakini habari njema ni kwamba ukisoma pale kwenye yale maandiko, maandiko yanasema wakashuka malaika. Alivyoshuka malaika likatokea tetemeko. Mwambie mwenzako tetemeko. Lilivyotokea lile tetemeko, maandiko yanasema yule malaika akabiringisha lile jiwe. Alivyolibiringisha lile jiwe, wale walinzi wakawa kama wamekufa. Na sisi tena leo tunaliitia tena jina la Bwana atakayeshusha tena malaika. Kila jiwe lililokuzuia, kila jiwe lililowekwa mbele yako, leo tunatuma malaika anabiringisha kila jiwe lililo mbele yako, na wale walinzi waliokulinda ili kwamba usiende kwenye hatima yako, ili kwamba usiende kwenye kesho yako, ili kwamba usiende kwenye mafanikio yako, watakuwa kama wamekufa, watakuwa kama wamekufa, watakuwa kama wamekufa. Haleluya! Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mchana wa leo natuma malaika, naachia malaika kwenda ulimwengu wa roho aviringishe kila jiwe lililowekwa mbele yangu, kila jiwe linalonizuia kwenda kwenye hatima yangu, kila jiwe lililowekwa linalozuia mimi kuwa vile nilivyoandikiwa kuwa, kwa jina la Yesu leo naachia malaika, leo naachia malaika, leo naachia malaika kwenda ulimwengu wa roho. Rakapasotokapa rakatekekapa rimasotokapa, katika jina la Yesu naachia malaika kwenye ulimwengu wa roho aviringishe kila jiwe lililowekwa mbele yako, kila jiwe lililowekwa mbele yako.
Sotokapa, reketekekapa, ramasototokapa, rakasetekapa. Kila jiwe linavirigishwa leo kwa jina la Yesu. Kila jiwe linavirigishwa leo kwa jina la Yesu. Tunaachia tetemeko, tunaachia tetemeko kwenye ulimwengu wa roho. Tunatuma malaika rikapasoto rakapasetete rikaparababakapa yekekekekapa. Kila jiwe lililowekwa mbele ya biashara yako, kila jiwe lililowekwa kwa watoto wako, kila jiwe lililowekwa kwenye maisha yako, leo natuma malaika, leo naachia malaika, leo naachia malaika. Na wale walinzi waliokulinda kwenye taabu, waliokulinda kwenye kushindwa, waliokulinda kwenye magonjwa, wawe kama wamekufa, wawe kama wamekufa. Wale walinzi mashetani, wale walinzi machoka, wale walinzi mizimu, rakapasoto rakaterebebekapa rakaparababakapa yandarabakapa rakaparababakapa rimasotokapa. Hebu simama kwa dakika chache. Ramanderebebekapa rimanderebebekapa rakapasoto rakaterebebe rakaparababakapa rimasotokapa reketerebebekapa rakaparababakapa ramasotokapa. Virikisha kila jiwe, virikisha kila jiwe lililowekwa mbele yako. Rakaterebebe rakatarababakapa rikatarababakapa yekekekapa rakasetekapa rakaparababakapa rikasotokapa rakaterebebekapa rakatarababakapa yakatakapa rikasototokapa rakasetekapa rakatarababakapa. Leo naviringisha kila jiwe lililowekwa mbele ya maisha yangu. Ramasotokapa rikaterebebekapa rakatokapa ramasototokapa reketerebebekapa.
Makapashatakapa, Eriamando na makapasete, Eriamakapashate, Yando na makapa, Ramamamama, Eriamando na makapa. Kila jiwe ambalo limewekwa mbele yangu leo naliondoa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila jiwe kaka, Erimakapashata, yakapasoto, kila jiwe rimando, induna mashakata, Eriamakapasata, kila jiwe ambalo limewekwa kwenye kizazi leo nalivirudisha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila jiwe ambalo limewekwa kwenye biashara leo nalivirudisha yakapashata, eriamakapasoto, eriamakapashata, yandekepashata, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya msalaba. Leo kila jiwe ambalo limekaa yakapashata, limekaa miaka mingi linanizuia nisiende, leo kila jiwe yandakapa, erimakapashata, yandokopashata, yandekepa, iramamamamakapa, eramando induna mashata kapa, eriamakapa, eriamarabasetete, eriamarabashatapa, eramamamamakapa. Hebu piringisha kila jiwe, kila jiwe kwenye njia yako, kila jiwe kwenye ndoa, kila jiwe kwenye biashara, jiwe kama migogoro, yandakapa, yanduna makapa, eriamakapa. Imeandikwa, kiondoeni, kiondoeni kila kikwazacho, kila jiwe ambalo limewekwa kwenye njia yangu leo naliondoa, naliondoa kwa moto Bwana. Yandorobokapa, eriamakapa, kwa nguvu ya msalaba, yandekepesakata, eriamarabasokoto, eriamarabasetetete, eriamakapashata, yandorobokapa, ramamama, eriamakapa. Nasukuma kila jiwe, naviringisha kila jiwe. Ewe jiwe kama ugonjwa, ewe jiwe kama presha, ewe jiwe kama umaskini, ewe jiwe kama utasa, ewe jiwe eriamakapa, eriamakapashata, yandora makapa, yandekepeshata, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila jiwe ambalo limewekwa mbele yangu leo naviringisha, jiwe kama laana, jiwe kama laana ya familia, jiwe kama laana ya familia, leo kwa nguvu ya msalaba, kwa damu ya Mwana-Kondoo, yandura makapa, eriamakapa sete, eriamakapa shata. Sijaona mtu mwenye hasira akiomba bado. Yakapa shata, eramakapa shata, eriamakapa sete, eriamarabasetete, eriamakapa shata, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa nguvu ya msalaba, leo kila jiwe, ewe jiwe na kusukuma, yandura makapa, eriamakapa. Mwanadamu aliyekaa mbele kama jiwe, mwanadamu aliyekaa kama jiwe, mizimu ya ukoo iliyokaa mbele kama jiwe inanizuia nisiende. Leo kwa malaika inaachilia malaika Bwana watembee kwenye ulimwengu wa roho, waondoe kila jiwe. Eriamakapa, imeandikwa mambo yake yafaa sana kuomba kwa bidii. Eriamakapa sata, eriamarabasetete, eriamakapa shata, yandoroboka paramamama, eriamandokopashata, kwa damu ya Mwana-Kondoo inaagiza malaika Bwana, malaika nenda, viringisha kila jiwe, viringisha kila jiwe, yandakapa, yakapa setetete, eriamasatata, eriamandura makapa, eramamamamando, endura mashanda kapa, yandakapa, ramamamamando, indura makapa, kila jiwe kwenye biashara kwa damu ya Mwana-Kondoo, na wale
Wale walinzi waliowekwa ili kunilinda kwa damu ya mwana-kondoo na walaza usingizi. Hebu sema, kila walinzi walionilaza, lala usingizi, lala usingizi. Walinzi waliosimama yanda kapashata, walinzi kwenye tumbo la uzazi, walinzi kwenye biashara, walinzi kwenye huduma, lala eramakapa induna mashakata eyamakapasata eyamamamakapa eramakapa erimando induna mashatatata eyamakapasete kwa damu ya mwana-kondoo eyamakapa. Walinzi mashetani, walinzi binadamu, walinzi laana, walinzi mikataba, la shakapa eyamarabasetete eyamakapasete. Kila walinzi wanaonilinda, wanaolinda nisizae, wanaolinda nisiongezeke, wanaolinda nisipige hatua, wanaolinda familia, la shandakapa eyamakapasete. Wanaonilinda makaburini, na pasua ile makaburi nayolindwa ndani yake, na pasua, natokea, nasukuma jiwe kwa damu na kondoo yandakapashata eyamatokopo enduna mashandakapa eyamamamakapa eyamakapasete eyamaramasototo. Walinzi wanaonilinda kwa damu na kondoo, natokea nakapa eyamakapasete. Kila malaika upanga na agiza malaika upanga, fyeka walinzi wote wanaonilinda kwa damu na kondoo. Ninaagiza malaika mwenye upanga Bwana, fyeka walinzi wote wanaonilinda eyamakapa, wanaonilinda kifungoni, wanaonilinda kaburini, wanaonilinda kwenye magonjwa, wanaonilinda kwenye utasa, fyeka shandakapa eyamakapasatata eyamarabasototo eyamarabasetete. Sijaona mtu mwenye hasira akiomba bado kwa damu ya kondoo, na fyeka kila walinzi wanaonilinda yangu na makapa eyamakapashata yandokopashata eyabarabasetete eyabarabasetata. Hebu simwangalie mtu kwa damu ya kondoo. Ni saa kutengeneza njia yako kwa mamlaka jina la Yesu. Kila waliokaa njiani walinzi wameweka na mawe, na fyeka, napita kama buldoza, napita kama tingatinga, napita kama moto, napita kama radi, napita kama tetemeko kwa damu ya kondoo. Wale walinzi na wakamata na walaza usingizi kwa damu ya kondoo. Shando na makapa yandorobokapa eya makapasata eya barabasetete. Wala walinzi wote, walinzi wanaolinda tumbo la uzazi, walinzi wanaolinda biashara, walinzi wanaolinda ndoa, walinzi wanaolinda huduma, walinzi wanaolinda ujenzi, walinzi wanaolinda hao ekapashata eya makapashata yakapasetete eya barabasetete eya mandakapa. Walinzi wanaolinda hao, walinzi wanakulinda usiolewe, fyeka walinzi wote, fyeka walinzi wote, fyeka walinzi wote. Shanduno makapa yandakapa. Kwa nguvu ya msalaba tunawatimua walinzi leo, kwa nguvu ya msalaba. Eya makapashata yandakapasata eya barabasetete eya barabasetete. Walinzi wanaokimbiza watu sahihi, eya makapa eya barabasetete eya barabasototo eya mandura makapa yandekopeshata eya mandokopo eya masatata eya makapasete yakapashata.
Ramashete kaparababa Rimanda kaparababa sete reketerebebe shanda na makaparababa rakaterebebe shatakapa rikaparababa seterebebe kapa rikatalababa shenderebe kapa yakatarababa kaparababa. Amuru walinzi wale wawe kama wafu kwa jina la Yesu. Rakatarababa kapa reketerebebe kaparababa rikatarababa kapa rakaterebebe kapa ramasondo na makaparababa reketerebebe kapa rakatarababa kapa rikaterebebe shatakapa rakatana baba kapa yakakapara baba ramasetete kapara baba rimandele bebe kapa rakatele bebe kapa yakakapara baba ramasondo na makapa. Kila walinzi rakatana baba kapa yakatana baba kapa. Kila walinzi mashetani, kila walinzi wa joka rakatana baba yakatana baba kapa. Kila walinzi mizimu ya ukoo rikatana baba kapa rakatele bebe kapa yandana makapa. Asubuhi ya leo rakatana baba kapa, tunaachia malaika, ninaachia malaika rakatana baba kapa. Kila walinzi waliokulinda rikatana baba kapa. Kila mashetani wanaokulinda kwenye laana, wanaokulinda kwenye mateso, wanaokulinda kwenye magonjwa rakatana baba kapa reketelebebe kapa yandana makapa rakatana baba kapa reketelebebe kapa yandana makapa yandana makapa baba ramasetete kapa baba rimandorobobo shatakapa reketelebebe kapa ramandorobobo shatakapa rikatana baba kapa yakatana baba kapa. Unavyoomba ndivyo tunavyoachia tetemeko kwenye ulimwengu wa roho. Rikakapara baba rakatelebebe kapa yandana.
Rimasondo na makapa, rakaterebebekapa, yakatarababakapa, yakatakapa, rakatarababakapa, yenderebebekapa, ramandorobobokapa, reketerebebekapa, rikaparababakapa. Iko nguvu ya msalaba leo. Rakatarababakapa, yakatakapa, rakasototokapa, yakatarababakapa, yaketerebebekapa. Kila walinzi rakatakapa, rakatakapa, rabababa, rakatakapa, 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 rakasetetekapa. Kila walinzi wanaondolewa kwenye maisha yako, kila walinzi wanaondolewa kwenye maisha yako. Rakapasoto, endelea kuomba, endelea kunena kwa lugha. Rakatakapa, rikaparababakapa, reketerebebekapa, ramandorobobokapa, yandanamakapa, rakaterebebeshatakapa, rikatarabababa, reketerebebekapa, rimasototokapa, rakatarababakapa, rikatarababakapa, rabababa. Kila uliyelindwa kwenye umaskini, kila uliyelindwa kwenye magonjwa, kila uliyelindwa kwenye laana, mikose, wale walinzi wanaachiliwa leo, wale walinzi wanaondolewa leo. Rakatakapa, rakateketekapa, rakatakapa, ramasototokapa. Ile nyota iliyolindwa, ile hatima iliyolindwa, rakapasoto, rakatelebebebe, rakatarababakapa, rakatarababakapa. Iko nguvu ya Mungu leo. Rikakapasoto, reketekekapa, rakakakapa, rakasetetekapa, rakatakapa, reketekekapa, rimasototokapa. Kila walinzi walio ndani yako, kila walinzi walio ndani ya maisha yako, kila walinzi walio ndani ya tumbo, kila walinzi walio ndani ya maisha yako, rakapasoto, rakatakapa, rakatekekapa, rakakakapa, rakasetetekapa, rakatokokapa, reketekekapa, rakakakakapa. Kila walinzi rikapasototo, reketekekapa, rakasototokapa, rakakakakapa. Kila kamba zinaachia, rikapasototo, rakasetetekapa, ramandorobobokapa, rakasetekapa, yandaramakapa, rakaterebebekapa, rikasoroboboboboshata, reketerebebekapa, rakatarabababa, reketerebebekapa, rakatorobobokapa. Kwa jina la Yesu, kila goti litapigwa la vitu vya juu mbinguni na chini duniani. Rikasatakapa, rakatarababakapa, reketekekapa, rakasotokapa, rakasetekapa, rakatarababakapa, reketerebebekapa, rikasodorabakapa, yenderebebekapa, rakatarababakapa, reketerebebekapa, rikasototokapa, rakasatakapa, rakatakapa, rakasetetekapa, rikasatatakapa, rakatarababakapa. Iko nguvu imeachiliwa leo ya kuvuka kwenda kwenye hatima yako, ya kuvuka kwenda kwenye hatima yako. Rakasotokapa, reketekekapa, rakakakakapa, rakasotokapa, reketerebebekapa, rikasototokapa, rakatarababakapa, reketerebebekapa, rakasotonomakapa, reketekekapa, rakasototokapa, rakashetekapa. Kila kamba zinaachia, kila kamba zinaachia, kila minyororo inakatika. Rakasotokapa, rakasetekapa, rakasotokapa, rakashatakapa, rakasotokapa, rakasetekapa, rakasotokapa, rakasatakapa, yakakakapa, rasototokapa. Unawekwa huru leo. Rakasotokapa, rikasototokapa, rakasetetekapa, rakashatakapa, rakasototokapa, rekesetetekapa, rakaparababakapa. Yandana makaparababa, rimasetetekaparababa, reketerebebebebe, ramandorobobobobo shatakapa, rimandarabababakapa, rikasetekeperebebebe, ramanderebebebebe kapa, ramanderebebebebe kapa, rimanderebebebebe kapa, rakaterebebebebe kapa, rakatarababakapa, rimanderebebebebe, rakaterebebebe kapa, baba, ramanderebebebe shatakapa, baba, rakatarababa, reketerebebebe kapa, rimandarababa kapa, reketerebebebe kapa, rakatarababa kapa, yekeketerebebebe, rakasotokapa, rakatelebebebe kapa, rikatarababa, rakasotokapa, rakatakapa, rakakakakapa, rekekekekapa, rakasototokapa, rikasotokapa. Usichoke omba, rakasotokapa, rekekekekapa, rakasotokapa, rakatakapa, rakasetekapa, rekekekekapa, rakasotokapa, rakatakapa, rakasetetekapa, rakakakakapa, rakasototokapa, yakatakapa, rakasetekapa,
Makofi ya shangwe. Ninaomba wimbo huo uendelee kwa sauti ya chini. Ninaomba wimbo huo uendelee kwa sauti ya chini. Haleluya. Haleluya. Pamoja na yote yaliyotokea pale msalabani, pamoja na yote aliyoyafanya Yesu, ila akatuachia kitu kikubwa kuliko. Ila akatuachia kitu kikubwa kuliko. Yesu, ilimbidi Yesu afe msalabani ili atuachie nguvu yake. Ilibidi Yesu afe msalabani ili atuachie Roho wake. Amen. Amen. Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya msalaba. Na leo Roho Mtakatifu anataka kukuhudumia tena kwa namna ya ajabu. Haleluya. Haleluya. Inawezekana umeshajazwa Roho Mtakatifu. Inawezekana unanena kwa lugha, lakini Roho Mtakatifu anataka umpe nafasi afurike tena kwa upya ndani yako, ajae tena kwa upya ndani yako, awe na nguvu tena kwa upya ndani yako. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema nanyi mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kuna nguvu unahitaji ili uweze kwenda kwenye hatima yako. Kuna nguvu unahitaji ili uweze kutimiza yale uliyoitiwa. Kuna nguvu unahitaji, kuna nguvu ya kuomba unahitaji, kuna nguvu ya kutenda mapenzi ya Mungu unahitaji. Na hiyo nguvu si nyingine, ni Roho Mtakatifu. Hata kama umekwisha jazwa, huu ni wakati wa kumwambia tena Roho Mtakatifu, nijae kwa upya tena, nijaze kwa upya tena. Kuna wengine wako hapa wameokoka muda mrefu, walishajazwa na Roho Mtakatifu, lakini hawana nguvu ya kuomba tena. Hawana nguvu ya kuomba tena. Nguvu ya kuomba, kiu ya kuomba, kiu ya kusoma neno la Mungu, kiu ya ibada imeshakata. Leo iko neema kwa ajili yako tena kwa jina la Yesu. Leo iko neema kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema yeye aonaye kiu na aje kwangu, na akija kwangu, maandiko yanasema vijito vya maji vyatoka ndani yangu. Vijito vya maji vinamiminika. Leo kuna vijito vya maji vinamiminika. Hivyo vijito vya maji vitageuka na kuwa uzima, vitageuka na kuwa afya, vitageuka na kuwa kila unachokihitaji kwenye moyo wako, kila hitaji unalolihitaji. Ninataka kwa dakika chache tumuombe tena Roho Mtakatifu. Na wewe kama haujawahi kunena kwa lugha, ninaomba uje hapa mbele. Kama uko hapa haujawahi kabisa kunena kwa lugha na unatamani kunena kwa lugha mpya, umeokoka, unampenda Yesu, ila haujawahi kunena kwa lugha, ila unatamani kunena kwa lugha, njoo hapa mbele. Na wewe uliyekuwa kule nyuma, mwambie Mungu kunena kwako, kuomba kwako, kutembea kwako, kuishi kwako, unageuzwa, unakuwa mtu mwingine. Kwa hiyo wewe uliyekuwa huko, usikubali kupitwa na neema hii. Omba Mungu, mwambie jaa kwa upya tena, furika kwa upya tena. Nataka kuomba kwangu, nataka kunena kwangu, nataka maisha yangu, nataka watoto wangu, vijito vya maji vifurike kwenye maisha yangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wana wa Asafu, naomba mtupe huo wimbo. Wana wa Asafu, naomba mtupe huo wimbo. Kila aliyekuwa nyuma simama. Kila uliyekuwa nyuma simama. Yandara mandiri sata la baba baba. Rakata la mandiri bibi shata la baba baba. Rakata la mandiri bibi shata la baba baba. Rakatiri bibi bibi shanda la makapara baba baba. Rimanda la mandiri bibi sata. Rakatiri bibi shata la baba baba. Ramandiri bibi sata kapara baba baba. Rimanda la mandiri bibi shata la baba baba.
Katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, nimekuja mbele zako mchana wa leo. Mchana wa leo imeandikwa, nanyi mtapokea nguvu akisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Tena imeandikwa, je, si zaidi mimi Bwana kuwapa watoto wangu Roho Mtakatifu wale waniombao? Baba, mchana wa leo tunakuomba tena Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu ajae kwa upya tena, ajae kwa upya tena, afurike ndani yangu tena, kwa maana imeandikwa, yale mambo ambayo jicho langu halikuwahi kuyaona, wala sikio langu halikuwahi kuyasikia, yale mambo ulioniandalia mimi unayafunua kwetu kupitia Roho Mtakatifu. Tena imeandikwa, nitasikia sauti ikisema, njia ni hii, ifuate. Baba, nahitaji Roho wako aniongoze tena, aniongoze tena, anitie kwenye kweli yote, aniongoze kwenye kweli yote, ayafunue mapenzi yako juu ya maisha yangu, niyajue yale ulioniandikia, niyajue mapenzi yako juu ya maisha yangu, mapenzi yako juu ya maisha yangu yawekwe wazi kwangu kupitia Roho wako, kupitia nguvu zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tena Baba, umesema yeye aonaye kiu na aje kwangu na anywe maji, na vijito vya maji vinatoka ndani yako. Baba, mchana wa leo nina kiu na Roho wako, nina kiu na nguvu zako, nina kiu na Roho wako, nina kiu na Roho wako, ninakuhitaji Bwana. Roho wako afurike tena kwa upya ndani yetu. Rika soto kaparababa reketelebebebe kaparababa yandarabakaparababa. Wewe uliyeko huko nyuma endelea kuomba, na wewe uliyeko hapa mbele endelea kusema kwa jina la Yesu. Rikatalamandekapa reketelebebebe kaparababa rikatalamamama kaparababa rikatelebebebe shatakaparababa rakatalabababa kapa reketelebebebe kapa rakatalababa kaparababa reketelebebebe kaparababa. Wachungaji waombeni watu hao mbele. Rakatala baba kapara baba reketelebebebe kapa yakatala baba baba kapa rikatala baba baba kapa rakatelebebebe kapa. Baba, Roho Mtakatifu jaa kwa upya ndani yetu tena, furika kwa upya ndani yetu tena. Rikatala baba kapa reketelebebebe kapa rakatala baba kapa rikatala baba